Kuanzia jezi, kila kitu, mipango, vitu vyote vya Simba vimenyooka hivi baba. Usisikilize watu, kuna watu wana trendi, wanatafuta kutrendi ili wauze jezi kwa sababu wanajua jezi zao, wanataka kuzindua jezi za kimataifa, wanajua kwamba zitadoda. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kupigia shoti, wakapigia shoti, mara watu wazungumzie mambo yenu, mara wafanye hivi ili angalau hata wazungumziwe. Wamedoda, nani atawazungumzia kaka? Wao watawazungumzia nini? Lazima wazungumzie Simba ndio iko juu sasa hivi. Ndio Simba ndio yenye vitu vya kuzungumzia. Simba ndio yenye vitu vya ndio yenye mvuto. Kwa hiyo unazungumzia Simba, huwezi kuzungumzia kitu kingine. Hata sasa hivi mtu wote hamna mtu anataka kumhoji shabiki wa uto huko. Utamwambia nini shabiki wa nyuma mwiko, utamuuliza nini kwa mfano sasa hivi? Ndio unaongea naye utamuuliza swali gani? Hauna swali la kumuuliza kwa sababu hauko kwenye mvuto.
Tunamuuliza kuhusu Pacome anavyofanya vizuri vile.
Lini kacheza mara ya mwisho bwana Pacome amebaki Pacome, Pacome utamwambia Pacome tu mchezaji mmoja. Sasa tusiulize mchezaji mmoja, sisi tuna wachezaji kama Pacome tunao karibu wote sisi wachezaji wetu.
Yupi ambaye yupo kama Pacome ndani ya Simba?
Unauliza yupi? Wengi tu, wengi. Yaani ule hata ule nani hata yani afikiwe wachezaji hata Mpanzu.
Mmoja.
Mwenyewe amfikii Pacome amfikii.
Kwa hiyo Mpanzu na Pacome unaondoka na Mpanzu.
Kaka anaondoka na Mpanzu yani kwa haraka sana. Haraka sasa kama alafu sasa kuna Morris. Morris kama unavyomuona Morris, wanaingia Pacome 8 ndo napata, yani wanaingia Pacome 8 napata Morris.
Msimu wa misimu mitano ijayo au
Msimu huu hapa Pacome 8 ndo nampata, yani Pacome wa 8 ndo napata Morris mmoja. Pacome 8. Napata Morris mmoja.
Bwana, tuzungumze kidogo kuhusiana na kauli alizungumza mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu pale akiwa anafanywa interview ndani ya Crown ya Media. Alizungumza kuhusiana na mashabiki wanaoizungumzia Simba vibaya. Walimuuliza maswali kwamba kuhusiana nao vipi, tufanyeje? Akasema wawaache tu, kila mtu atoe maoni yake. Lakini baada ya hapo akasema kwamba wakamuuliza swali la mashabiki wanaofanya vurugu, akasema ni mashabiki wa timu nyingine japo wamevaa jezi za Simba. Kwa kweli umeafikiana na ile aliyoyazungumza na unakubaliana nayo kwamba ni ndio ni sahihi?
Cha kwanza ndugu yangu, kuna mashabiki wa Simba ni watu wastaarabu sana, mpaka wachokozi. Hilo la kwanza. Ndio maana hata mashabiki wa Simba leo mtu anavaa jezi ya Simba anaisema Simba vibaya, tunamwacha tu. Hebu kavaa jezi ya kijani au njano katuzungumzia au nyuma mwiko vibaya, uone kitakachotokea. Hata kuelewa wani watakuletea vurugu ambayo hujawahi kuona, lakini sisi tunamwacha tu. Kuna watu wengine kama kina Mchome huko anapata umaarufu kwa mfano. Mimi nataka kidogo nilijibu swali lako, lakini nimeshalijibu kidogo, lakini nataka nisogeze sehemu nyingine kidogo. Kwa mfano, kuna mtu huyo anajiita nani? Huyo anajiita Mchome. Katika waandishi wa habari wote, wachambuzi wote washaachana kuizungumzia Yanga sasa hivi kwa sababu haina kitu kipya. Kwa hiyo kinachofanya wamemchagua Mchome. Hawa wanaizungumzia wao, ndio mtu wao sasa hivi wa kuizungumzia Yanga. Nani anaizungumzia? Wewe, yeye ndo anaizungumzia kwa sababu yeye anaonekana atasikilizwa sana kwa sababu amevaa jezi ya Simba. Kwa sababu anavaa jezi ya Simba, ananunua jezi za Simba zote, zote ananunua tena original kwa sababu ana maslahi nao, kwa sababu asipoizungumzia Simba, mfano Mchome leo akianza kuvaa jezi ya njano, kwisha habari yake. Akisema amehama Simba, kwisha habari yake. Yaani lazima ili mumfuate, kwa sababu kama wewe unamfuata sana, unampost sana ona, kwa sababu anaizungumzia Simba, amevaa jezi, anazungumzia Simba vibaya kwa amevaa jezi ya Simba.
Simba naipenda Simba.
Yule sio shabiki wa Simba baba. Hawezi kuwa shabiki wa Simba kaka yule. Yule ni shabiki wa Yanga, anavaa jezi ya Simba, anaizungumzia Simba vibaya, anataka kuichafua Simba ili aingie mjini. Kwaona yuko mjini kwa sababu ya hivyo. Yule mimi si unaona hapa, mimi nazungumzia klabu yangu. Kwa sina haja ya kuvaa jezi ndio nizungumze. Leo umenikuta nimevaa jezi. Mara nyingi unanioja hapa sijavaa jezi, lakini naizungumzia Simba yangu. Unaelewa? Siwezi kuishi kwa unafiki. Ule ni mnafiki. Ana yule sasa hivi ndo analipo na Yanga ile aichafue Simba kwa sababu wachambuzi wote washaikataa. Wachambuzi hawezi kuongea unafiki kama huo, kuisema Simba mbovu wakati Simba sasa hivi ndio timu ambayo yenye mvuto Afrika. Unajua Simba ndio kila mtu anaiangalia Simba sasa hivi. Kila mtu anaiangalia Simba sasa hivi. Simba ndio tunategemea ituletea kombe hapa.
Uliza swali kwamba inaangaliwa kwa kitu kipi labda ambacho unaona kinaangaliwa kwa Simba sasa hivi?
Inaangaliwa quality player, inaangaliwa mipango mizuri, kila kitu inaangaliwa kwa vitu vizuri. Huwezi kwenda kuiongelea Yanga sasa hivi ambayo hivi wewe unaongelea Yanga kwa kipi? Uniambia eti niongelee kwa Pacome. Wachezaji kama unishakwambia tunao, utaiongelea kwa kipi kingine? Kwa sababu sasa hivi wanatafuta hivyo kama hivi.
Wanataka uongelee Yanga vizuri ili wauze jezi. Unajua jezi haziuzwi. Wakitoa kama kesho hamna mtu atakayeshughulika na jezi zao.
Maxi Simba, Mchome alikuwa anazungumza kuhusiana na makazi ya Simba kwamba hawana ofisi, watatakiwa wafanye kama Yanga ambavyo ukimhitaji labda msemaji wa Yanga unaweza ukamfuata katika ofisi yake sehemu fulani, ila Simba ukimhitaji msemaji wa Simba huwezi kumpata mahali popote sasa hivi.
Tuna ofisi, kwani hatuna ofisi pale Masaki? Sema tu sisi tunaenda vitu, unajua vitu vyetu tunafuata protocol. Hivi una ofisi, una sehemu ya kulala. Nakuuliza wewe una ofisi alafu sehemu ya kulala huna. Sisi tuna uwanja wa mazoezi, tena viwanja viwili. Mtu akiongea unaongea hivyo, mimi mnamuuliza maswali unauliza mimi. Tena viwanja hivi? Hatukodi viwanja. Tuna viwanja vyetu. Na sasa hivi tunaboresha viwanja. Kuna watu wanakaa wanasema mtu hajatimiza ahadi, sio hajafanya nini. Uwanja unaboreshwa na kazi ishaanza kule Bunju. Kuanzia wiki hii kabla hujaja tena kukutana na mimi nikaangalie Bunju kule. Shughuli imeanza ya kutengeneza, kuboresha uwanja wetu wa mazoezi, ya kuboresha hosteli za wachezaji zikae sawa. Ina maana hatukodi wala hatuombi kwa mtu. Hata akiondoka Mo leo akakaa pembeni, atakuwa hatuingii tena hasara ya kwenda kukodi uwanja. Uwanja tunao. Kwa hiyo hata pale mpaka mwakani klabu kwa mipango ilionayo itakuwa ishatengeneza ofisi pale Bunju. Labda waandishi wa habari ndio kwa mnaona kwenda mbali, lakini tutengeneze ofisi pale, tutazungumzia mambo yetu ya klabu pale. Unaenda ofisini unazungumzia mambo yetu ya klabu pale. Kwa sababu si jengo letu lile liko kwenye biashara. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza. Kwa hiyo si kufanya tuingizie kipato. Kwa sababu jengo lao pale nani ataenda kukodi lile jengo? Jengo liko kule mafuriko, kwenye mafuriko nani ataenda kukodi? Jengo letu liko barabarani, liko sehemu ya biashara. Kwa hiyo lazima tufanye biashara, tuangalie namna ya kufanya. Yaani huwezi kukangania kukaa mjini hapa wakati unahitaji hela, lazima upangishe, uangalie sehemu ya kukaa, sehemu ambapo panakufaa wewe. Kwa hiyo
Sasa kwa nini mnamlaumu Mchome kwamba anaongea vibaya wakati naye anashauri vitu kama hivyo?
hawezi kutushauri kitu. Hatushauri nini? Sasa sio mshabiki. Kwanza alafu waambie mashabiki wa Yanga wapelekee hizi salamu na hao machawa sijui nani sijui nani nani hao wakina Mchome, kwa sababu wote ni machawa. Nenda kawaambie hivi, habari zetu haziachi. Sisi tunajiweza wenyewe. Sisi tuna mipango yetu wenyewe. Tuna mipango yetu wenyewe. Umeelewa eh? Unajua wanachoona tunafanikiwa ndio kinachowauma roho. Wanatafuta vichokochoko vya kuongea vya nyuma nyuma ili kwamba waonekane kwamba wana pointi za kuongea. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba hawana point. Hawana point. Hawana point sehemu yoyote, hawana la kuongea, hawana kitu cha kufanya waongelee mjini, hawana chochote. Yani wamekosa mvuto. Unajua kukosa mvuto? Yani wale wamekosa mvuto, wamekuwa kitu cha ajabu ambacho hakina, yani
Sema nyie mmesimamia katika upande wa lenki za CAF kwamba nyie mmewazidi Yanga, lakini taarifa zilizopo ni kwamba kama Yanga wakifuzu kwenda robo, huenda na nyie mkapitwa, mtakuwa mmekosa cha kuongelea sasa
mwaka jana kaka alianza kusema huu mropaji wao, sababu ile unajua Vivadinho ni shabiki wa Simba dam dam. Ule ni shabiki wa Simba kabisa. Namjua mimi vizuri kabla, yani namjua kabla hajaenda pale. Ni shabiki wa Simba kabisa. Ule Ally Kamwe ni shabiki wa Simba. Ni baba yake tu anashindwa kusema ni shabiki wa Simba sababu atamwambia ugali. Ila hata baba yake anajua. Wale wote ni mashabiki wa Simba. Sasa basi tunakuja kwenye swali lako. Umeulizaje?
kuhusiana na lenki kama
Renki, swala lako la renki. Swala lako la renki, mwaka jana wakati Ally Kamwe anazungumza anaanza kusema tunaenda kukata kile kichaka, tunaenda kukata kile kichaka, kichaka kichaka, kawa anazungumza sana kuhusu swala kwenda kukata kichaka. Kilichowakuta ni nini? Walikosa goli hili, waende robo. Sasa wao wakifika robo, sisi tunaenda finali. Kwa siku akisema amefika finali, sisi tunabeba kombe. Yaani wakae tu, yani sana wewe ukizaliwa nyuma ya kaka yako, huwezi kumfikia kaka yako hata siku moja. Hata siku moja. Wewe utakuwa tu mdogo mpaka unakufa. Wale watakuwa tu wadogo kwenye kafu mpaka wanaisha. Kwa sababu wale wana kwani wana Yanga wana mpira kaka? Nini tulikuwa kusema na nasema tena. Ni ujanja janja, hakuna mpira, hakuna klabu pale, ile ni genge tu cha wauni. Ni ujanja ujanja tu. Yanga sio klabu ya mpira. Hakuna klabu ya mpira. Yanga sio klabu ya mpira. Yanga ni ujanja ujanja ambao ujanja ujanja wao huu nishakwambia unafika mwisho. Ndio maana wanaenda kafu, wanaenda kafu wanashindwa. Ndio maana wanashindwa kufanya chochote wakienda klabu bingwa, kwa sababu kule klabu bingwa wanashindwa kununua refa, wanashindwa kupanga kila kitu. Unaenda kucheza umeshindwa kununua refa, umeshindwa kupanga matokeo. Mimi michezo yao kupanga matokeo kama mwaka jana wanadhamini timu 10 ili wapate matokeo. Wanakuja kwetu tena wanarubuni wachezaji wetu ili wapate matokeo. Kule hamna. Kule hamna.
kuna wachezaji wamerubuniwa ndani ya Simba.
Si ndio hao baadaye wanakuja kuwachukua na kaa nao. Kwa sababu walikuwa njia yao kuwapata. Ni njia yao kuwapata, kwa baadaye wanakuja kufanya wanamalizia. Lakini sisi bila kufanya ujanja ujanja huo Yanga hata muda wote tunawafunga. Muda wote. Kama mpira unakuwa hadharani bila ujanja janja. Si Yanga tunawafunga, hatusumbui.
Mwezi wa 12 tu sio mbali.
Nakwambia hivi, Yanga sisi tunawafunga muda wote bila janja janja. Na hata nakwambia hivi, Yanga bila janja janja hata mwaka jana wangekuwa hata nafasi ya tatu. Ni janja janja. Si unaona mwaka huu? Si unaona sasa mwaka ameanza hivi? Unaona walivyoanza kuyumba yumba eh? Watayumba hivi mpaka msimu unaisha, ila kuna timu watakaa mezani. Unajua Yanga wanaweza kucheza kipindi cha kwanza, kama ulikuwa unaangalia mwaka jana, kipindi cha kwanza ikatoka bila bila. Kipindi cha pili watu wakaenda kukaa mezani. Kaona mchezaji mara karukia mtu, mara kafanya hivi, mara kashika mtu mguu, penalti. Mara sio imekuwa hivi, mara ili mradi tu mtu apate pointi 3. Na huo ujanja tushaujua, mwaka huu hatutakubali.
Yanga hii
Mwaka huu hatukubali kitu kama hicho. Mwaka huu mguu kwa mguu, jino kwa jino, mpaka tufike nao tunapotaka kufika.
bwana,
Hani si lazima mwaka huu lengo letu ni kuchukua kila tutakabeba.
Umemsikia Ally Kamwe alichokizungumza kwamba anataka awasemee kuhusiana na kile alichoahidi mdhamini wenu Jayrutty kwamba atawaletea gari, atawaletea na nini, baadhi ya vitu anasema havijatimia. Kwa hiyo anataka alizungumze. Kwako wewe umelipokeaje hili swala?
Sasa unajua anatafuta kutrend mjini. Kwa nini asizungumzie mambo yake ya Yanga ambayo imekosa mvuto akazungumzia mambo ya Simba? Kwa alafu sisi mdhamini wetu kwa mambo gani hajafanya? Hebu niambie wewe jambo gani hajafanya? Basi lipo linakuja, alafu asitupangie vya kufanya. Sisi tunaenda kwa utaratibu wetu. Alisema atatuletea basi ndani ya msimu huu. Msimu umeisha. Msimu si bado. Ndio kwanza na mechi 3. Msimu bado. Alisema ndani ya msimu mmoja atatuletea basi. Akasema, nimesikia ametoka kusema anatoa zaidi ya bilioni 5 kulipa vitu baadhi ya Simba. Jezi ametuletea. Uwanja unaendelea kuboreshwa. Anataka nini tena? Swala la kujenga uwanja, ataanza kujenga uwanja mwakani. Anataka nini tena? Anachotaka ni nini tena?
Anasema hajatimiza chochote, amewaahidi uwanja, amewaahidi vyote, hamna alichokifanya.
Yeye anasema hajatimiza yeye kama nani? Yeye kwa hiyo kila kitu anachotimiza yeye tumwambie bwana nani katuma hela 20,000 hii hapa. Mwana katuma milioni 5 hizi hapa. Tumwambie. Sisi tunamsema Jayrutty na unajua anachotaka kufanya, unakumbuka walivujisha jezi yetu, wakajua ndio wameiharibu sokoni, kumbe ndio ameifanyia promo. Kwa hiyo sasa yeye anachotaka kufanya yeye, anataka aanze kumsema Jayrutty vibaya. Hili anapokuja kutoa jezi tusinunue. Ili anapokuja kutoa jezi, hiyo ni plani ya biashara, tunaijua sisi. Sasa sisi tushavuka. Anataka kumsema Jayrutty sasa hivi vibaya. Hili Jayrutty akitoa mzigo tusiushambulie. Hasa na nawaambia wana Simba na nawashauri wana Simba, tuachane na hizo propaganda ambazo zinatengenezwa, kwa sababu watu washashindwa kuongelea mpira, wanaongea propaganda. Juzi walikuwa wanamshambulia Fahari, akatoka hapo. Jana tena wakawa wanamshambulia Nasimu Mkomo. Wanawashambulia wakiwaona kwamba ni watu ambao hawaisemei vizuri. Wewe hapa leo unazungumza hapa, ukisema Yanga vibaya tu leo, wewe utaambiwa ni Simba, na utaambiwa unapewa hela na Mangungu, utaambiwa unapewa hela na Mo. Kila mtu utaambiwa unapewa hela kwa sababu wanataka kuzungumziwa vizuri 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 vizuri. Sasa waambie, mwambie Ally Kamwe kazi aliyopewa pale Yanga ni kupromote Yanga, sio kuipromote Simba. Yeye anachofanya ni kutupromote. Mwambie alipewa kazi ya kuipromote Yanga, kuitengeneza ile brandi ya timu yao iende sawa, sio kuleta si brandi yetu. Alituchafua kwenye jezi tumeuza. Sasa alisema hili ni dekio. Alisema, unakumbuka? Alisema ile hata kodekio haifai. Yaani jezi mbovu. Lakini mpaka sasa hivi jezi yetu sisi haijasikika kwamba ukinunua jezi moja utapewa nyingine bure. Hamna tangazo hilo. Nenda kaulizie jezi ya Simba.
Yanga limetangazwa hivyo?
Braza. Nenda pale Sunderland sasa hivi. Au kama unataka mitondo kama na wewe hapa sasa hivi. Twende Sunderland.
Limetangaza hivyo?
Tangaza. Sunderland ametangaza na amehojiwa na amepigiwa simu redioni. Redio moja amempigia simu akamuuliza, akasema ukinunua jezi ya Yanga moja unapewa na nyingine bure. Ukinunua moja unapewa na nyingine bure. Yaani unapewa na nyongeza. Na ipo kwenye mtandao, imetrend kila sehemu. Au unaniuliza swali hujui kaka, hujasikia? Au hujasikia?
Mimi sijasikia.
Hujasikia? Sasa kama hujasikia nenda kafuatilia, lakini ndo nakupa habari. Ukinunua jezi moja unapewa na nyingine ya ziada. Kwamba ni kitu ambacho ukitoa ukinunua mic unapewa na nyingine moja. Ina maana hicho kitu ambacho hakina maana. Lakini wakati iliambiwa haifai hata kuwa dekio. Na sasa hivi anaposema hajatimiza, wamuulize huyo bosi wao. Yeye aliwajengea uwanja. Uwanja uko wapi mpaka leo? Uwanja wa mazoezi uko wapi? Uwanja wa kuchezea mechi uko wapi? Tuliambiwa uwanja unajengwa, tukaambiwa na watu wamepewa. Uwanja uko wapi?
Akajiulize, akaanza kusema mambo yao yeye, akaanza kusema hostel ziko wapi walizoahidiwa, uwanja uko wapi walioahidiwa, uwanja wa mazoezi uko wapi walioahidiwa. Wakajibu kwanza hayo mambo, wakajibu kwanza hayo mambo. Wakishamaliza kujibu ndo warudi kwetu kuja kuongea mambo yetu 10. Yeye akaongea kwanza hata mambo matatu: uwanja wa mazoezi, hosteli, uwanja wa mechi. Tuliambiwa uwanja unajengwa mjengo tangu miaka 4 imeshapita, si miaka mingapi. Wakajaza jaza na vifusi vya uongo na kweli, lakini hamna uwanja, hamna uwanja unaojengwa mpaka leo. Uwanja haujengwi mpaka leo, ni porojo, ni porojo, ni porojo, ni porojo. Wakaongelea kwao, sasa wanaongelea kwetu sisi. Jeruti sana anafanya kila kitu kinachotakiwa. Na kila kitu sasa hatumdai. Naam.
Taarifa umepokeaje hii ambayo umeitoa ya kuhusiana na kipa wenu Musa Pimpin Kamara kwamba atakaa nje ndani ya miezi miwili? Pengine hii haiwezi kuwa haijawatia hofu kwamba huenda mkakosa kuwa na uimara ndani ya goli pale?
Alisajiliwa ili asaidie Simba, si ndio? Lakini maana ya kusajiliwa wachezaji kuanzia mmoja kuendelea mpaka wawili ni kwamba inajulikana kwamba mchezaji mmoja anaweza akapata changamoto. Anapopata changamoto, huyo mchezaji anayebaki haiwezi kuziba ile changamoto. Na ndio maana kila ninachokuambia wewe uende ukaangalie sehemu nyingine. Simba ndio klabu ya kwanza yenye wachezaji wenye makipa wawili wanaocheza national team. Simba ndio klabu ya kwanza hapa Tanzania yenye makipa wawili ambao ni national, ni wanacheza national team, wanaanza namba moja, yani namba moja kwenye timu zao. Tunayo Tanzania wani hapo Ayubu. Hatuna shida. Yakubu, tuna Yakubu na yule kule alikuwa naye alikuwa ndio kipa namba moja wa timu ya Guinea. Kwa hiyo yule ameumia, tuna mchezaji mwingine na bado tunaye mchezaji wetu mtoto ule, tuna kipa wetu mdogo ule tunampandisha. Bado hata na Abeli kuna mwingine mdogo tumemtoa na under 20. Na naye tumemtoa under 20 tunampandisha pale. Yule naye ni kipa bora. Kwa hiyo sisi alafu Simba hatujawahi kuwa na shida ya makipa. Wewe uliwahi kuona Simba ina shida ya makipa? Simba hatujawahi kuwa na shida ya makipa. Kuna watu ambao kipa wao akiumia hapa leo kwisha. Kwisha.
Nani hao?
Hao wanaojifanya wanashindana na sisi. Kwani tunashindana na watu wangapi? Si mmoja tunafanya kelele kushindana na sisi na ushindani hauwezi.
Sisi hamumwezi.
Hatumwezi vipi? Ushindani baba, ushindani tu, yaani unajua ukisema ushindani kama tunapigana asitokee mtu akanirushia pilipili wakati napigana na wewe. Tushindane hivi hivi, yani hivi hivi kitu kwa haki kwa haki. Hamna kubebana.
Una nguvu, kwa nini usimpige nani na pipili?
Watu wanakuja kwa nyuma na wananishika huku napigwa. Huku napigwa, mtu anakuja anakushika mikono huku mtu unapigwa. Sasa kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa sababu sasa ukichangiwa na refa, ukichangiwa na mambo mengine, mara mambo ya kichawi, mara mambo nini, ukichangiwa na vitu vingi huwezi kutoboa. Vitu vingi unakuwa vinakuchangia. Unachangiwa na refa, unachangiwa na nini, yani vitu vingi. Kwa mfano, ile mechi ya kwanza ya mwaka jana.
Ulifungwa 5.
Hapana, mwaka jana tujafungwa 5 kaka.
Mwaka jana. Pamoja.
Mechi ile tulikuwa tushashinda mapema tu. Ile aliyosimamia Kayoko. Mechi mapema tushashinda. Lakini muda wote mtu anapita, muda wote mtu anakibu anaenda na badala ya penalti mtu anapeta, badala ya penalti mtu anapeta, badala ya penalti mtu anapeta. Sasa kama hivyo huwezi kushinda, huwezi kushinda kwa sababu labda mtu afie uwanjani.
Goli liliingia likakataliwa.
Sasa unapocheza rafu ndani ya penalty box ni foul. Foul isipohukumiwa ina maana ni kwamba huwezi kufunga, kwa sababu hata ukifika karibu na uwanja mtu atakurukia, hauwezi kufunga. Kwa hiyo ndio maana inakuwa foul ni moja ya sheria za mpira. Ukinao ukifanyaje ni sheria za mpira. Kama unaona na mikono wakati unataka kucheza kwa miguu, ukicheza na mikono ni sheria za mpira. Kama unakuwa unakosea zile sheria zinakuwa zifuate sheria zake. Kwa hiyo sisi tukisema tukiweka mpira kati wale sisi hawatuwezi. Ule sio mbabe wetu, yule ni kilaza tu, sio mbabe wetu. Ni kilaza. Kwa hiyo huyu anaishi na sisi sasa kwenye kipa hakuna akiumia kipa wao imeisha. Lakini sisi kipa si mchezaji yoyote, sio kipa tu. Sasa hivi tunaona kaumia nani? Kaumia Hamza. Kwa unaona tuna shida? Hatuna shida. Kaumia Hamza hatuna shida. Haya, mechi ile iliyopita uliona Kapombe alicheza, hata asipocheza hatuna shida. Yaani hatujali, akiungia yani kila namba ina mchezaji ambaye yuko benchi sana na aliyoko uwanjani. Ikiumia aliyoko benchi sana na aliyoko uwanjani. Haya, Kagoma asipocheza hatuna shida. Umeona? Akiumia Kagoma wapo akina Kamara. Yaani wote, si kila sehemu unapoona akiumia huyu yupo mtu. Akiumia huwa yuko Morris atacheza. Akiumia yani yote sisi hatuna shida. Kwa hiyo sisi usituambie changamoto ya mchezaji mmoja. Sisi hatujali. Mchezaji mmoja sio changamoto yetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kaka.